Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ambayo POSHYQUEEN ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Video ambayo inamuonesha bwana POSHYQUEEN akiwa anaonesha shape lake, umbo lake na nini. Alafu watu wakaja wakasema kwamba anamtega Harmonize. Ni anataka Harmonize amrudie, kwa hivyo anaamua kutumia kila ambacho Harmonize anasemaga anakitamani kwa mwanamke, kwamba yeye ndo anachokipenda kwa mwanamke makalio. POSHYQUEEN anaamua kuyatumia hayo kumtega mwamba. Na nimetoka kuletea pia vitu ambavyo Harmonize ameweza kuviandika kwenye Snapchat yake. Jamani, analia kweli, anadai kwamba amechoka kupretend kamisi POSHYQUEEN. Kwa hiyo na Posh naye anaamua kutumia hiyo nafasi sasa kumuonesha Harmonize kwamba bwana yeye yupo, shape lake lipo la kutosha, na Harmonize utamani mzigo, ndio maana anaposti hizi video. Pia akaja akasema pia kwamba kama ulikuwa hutunzi hela imekula kwako. Pia akaja akasema na wazi itakuwaje kama hawa wanafanya kama Ndaro na Tunda. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba kweli hii ni Posh, kweli hii ni POSHYQUEEN. Huyo akaja akasema mchumba wangu mimi. Huyo akaja akasema kwamba mwanangu sana mzee. Kwa sababu kwamba huku duniani mawazo ni mengi sana. Ajifunzeni kupuuzia baadhi ya mambo ili muishi muda mrefu. Huyo akaja akasema pia kwamba imagine Konda amemchoka na huyu jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba du, makalio ni mengi. Huyo akaja akasema pia kwamba akili zako wewe ni ndogo sana. Kwa sababu kwamba halafu mwambie bwana wako aache kuni DM few. Huyo akaja akasema kwamba extra pressure, zigo ni zito. Ama Konde cheza kama wewe sasa. Huyo akaja akasema pia kwamba du, mama POSHYQUEEN ulipigaje pigaje hapo. Anasema kwamba unazidi kumchanganya jamaa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nilikuja kujua kila mwanamke ako na kasoro. Kwamba nilikuja kujua kila mwanamke ako na kasoro, mwanaume fulani hawezi kuvumilia hizo kasoro. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu ukiwa na mshepu kama huu, anasema kwamba hata machupi yako yanakuwa ni yale makubwa makubwa. Huyu akaja akasema kwamba kweli you killing the boy. Kweli you are killing the boy. Sasa kwamba du, anasemaje huyo? Anasema jamani, jimbo liko wazi na tahadhari, mgombea lazima uwe na uume wa kutosha. Anasema ash, sorry jamani, sio uume, nimemaanisha lazima uwe na pesa za kutosha. Yakaja akasema pia kwamba du, shemeji ana shida gani na mchizi? Kwamba shemeji una shida gani na mchizi? Au DJ7 karudi kwa nyumba yake nini? Yakaja akasema sema shida ya hivi vitu, au ukiviona kwa nguo hivi unatamani kweli kweli, ila ukiishi nacho kinakukera haraka sana, unatamani tena upate portable portable, ila kwa kuangalia tu kwenye nguo unatamani mno. Yakasema kwamba eat what you can afford. Yakasema kwamba chuma kinarudi sokoni. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mimi nakupenda sana Poshi, no matter what. Yakaja akasema kwamba kiukweli POSHYQUEEN msamehe Harmonize bwana, muweze kurudiana kwa sababu mlikuwa mnapendana sana. Yakaja akasema noma kweli kweli, kwa sababu kwamba makalio kama makalio, the one and only POSHYQUEEN, hakuna mwingine kama wewe. Yakaja akasema kwamba du KMMK. Yeye akaja akasema kwamba sasa je, kwa sababu kwamba mwanetu Harmonize amezingua sana kuacha hii mali. Mwingine pia akaja akasema zamu yangu sasa jamani, kwa sababu kwamba bora mmeachana hata mkunoga. Kwa sababu kwamba du, tumerudi kwa soko. Ya sasa kwamba uzuri mwanetu ashajipigia, acha abonyeze next, mambo ya kugandana miaka 80. Safi Makonde. Kwa sababu kwamba kama masihara tu ila magari ya design hii najua sana kuyaendesha. Pia sasa kwamba mzigo uko sokoni tena. Kwa sababu kwamba sema wewe aliyekufanyia surgery anajua sana, sio yule Nicole. Alijua anatengeneza mduri sijui. Yakaja sasa kwamba hivi ni kweli mmeachana? Kwa sababu kwamba hapo hadi ubongo umenitoka.
Huyu akaja akasema kwamba anasema wenda polepole kwamba wende polepole, Kajala alikuwa ni star kukuzidi, bora ungejinyamazia zako tu ukatulia. Hakuna mwanamke anaweza kushindana na mwanaume. Mwingine akaja akasema anasema mbona leo umeongezeka sana mama. Huyu akaja akasema kwamba tunasubiri albamu inayokuhusu wewe kutoka kwa Konde. Harmonize kama kawaida yake lazima ataingia studio kutoa nyimbo zinazomhusu Poshyqueen. Huyu akaja akasema you are too much beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba endelea kujizaririsha. Huyu akaja akasema wanaotafuta hapa comment moja tu, kama mimi tujuane hapa, lakini she is so beautiful. Huyu akaja akasema da wakubwa na faidi bwana. Huyu akaja akasema tafuta hera mdogo wangu nawe uje ufaidi siku moja. Tafuta pesa. Watu wanasema kwamba Harmonize asingelikuwa na pesa asingelimpata Posh, na Posh pia asingelikuwa mtu maarufu Harmonize asingempata. Huyu akaja akasema kwamba kweli sijajua kwamba anasema kwamba wewe utakuwa lini. Okay. Akaja sasa pia kwamba ambaye hajui namna ya kuwateka watu wa Mtwara, acheni hiyo, kwamba ambao hawajui namna ya kumteka mtu wa Mtwara, anasema kwamba muone Poshyqueen anachokifanya. Kwamba kwa wale ambao hawajui namna ya kuwateka wa Makonde waangalie Posh anachokifanya, ni makalio tu kuyaweka. Jamaa anachanganyikiwa huko. Kwa sababu kwamba ingawa tushapigana ila huyu akaja akasema kwamba hii ni ingawa tushapiga. Okay, ingawa tushapiga ila Yeye akaja akasema swali ni je, ukitolewa makalio unabakia na nini Poshyqueen?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.